Goes the baddest.
Nawerusha mawe tu kwenda ukabomoa, nikapata nafasi nami ya kuchochoa. Nikikupa utwete twete twete, taonyesha makeke ke ke ke, una rungu la kipepe pe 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 pe. Nikikupa utwete twete twete, taonyesha makeke ke ke ke, una rungu la kipepe pe pe pe.
Ila siku ukipata hii hautoki, hautoki, hautoki. Nikikukamata mbona unajibana, mbona unanianya? Sponsor amekaba. Mbona unajibana?
Mbona unanianya?
Msikilizaji, tumerudi tena kwenye Papaso, zimeondoka 17 dakika baada ya saa 1 kamili, saa 2 kamili za usiku kwa saa za Afrika Mashariki, na nilikwambia kwamba atakuwa na Lizy Lee hapa studio, ambayo ulimsikiliza kwenye tano za Papaso kwenye nafasi ya tatu leo. Kwanza hongera sana kwake, na nilikwambia na ngoma nyingine ambayo ni kali. Mimi sijui niseme vipi, ile ni gande nikijaribu kulinganisha na yeye, mimi sijui, labda yeye aseme. Lizy Lee, karibu tena.
Asante sana.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Mwanzo ilikuwa ni gande, sasa hivi hautoki.
Hautoki.
Umekamatika, si ndio?
Yeah.
Haya, ni gande na hautoki. Ngoma gani inakamata zaidi? Sio kwa sababu hii ni mpya.
Yeah. Ngoma zangu mimi zote kali. Nigande imenikamata, nimetoka nao mwezi mzima na bado na feel yani kuisikia bado. Na Hautoki pia ndo kama hivyo nakuja kutake nafasi yake, lakini bado zote ni kali.
Okay. Lakini mbona imekuwa haraka sana kutoa ngoma nyingine wakati ni gande ndio kwanza inakamata na watu wanaielewa?
Kwa upande wa management yangu kwanza walikaa wakashauriana wakaona nadhani ni wakati mzuri wa kutoa ngoma nyingine kwa sababu ndo kwanza naanza, kwa hiyo sitaki kupoa.
Okay. Okay. Mwanzo ulifanya mwenyewe ni gande.
Yeah.
Hapa sasa hivi kuna Gnako. Kwa nini Gnako na usingekuwa peke yako tena?
Nadhani management yangu iliona kwamba tunastahili tena kufanya collab, alafu pia nitafanya pia za kwangu peke yangu. Ya kuona naonyesha uwezo wangu pande zote mbili, nikiwa peke yangu na nikiwa nafanya collab.
Mbinu zipi ulitumia kumpata Gnako? Of course ni msanii mkubwa sana. Kwa hiyo hata kupatikana kwake sio kirahisi rahisi.
Taise, yani tulipata shida sana kupata hata namba yake tu ilikuwa mtihani. Na pia kuelewa ya kwamba huyu msanii anaweza, anajua kufanya, anaweza kufanya kitu kizuri.
Okay.
Pia ilikuwa ni changamoto kuelewa ya kwamba huyu naweza nikafanya naye kitu.
Okay.
Nadhani mwenyewe unajua Gnako kupatikana kwake ni kazi, yani sio kazi rahisi.
Okay. Haukuwa na sasa kwamba labda anaweza kufunika kwenye ngoma yako?
Wasiwasi upo. Nilikuwa na wasiwasi sana kwa sababu ninavyojua Gnako ni msanii mkubwa na hajawahi kuanguka kwenye collab.
Kwenye ngoma nani kamfunika mwenzake?
Iko hivyo.
Lizy Lee au Gnako?
Hiyo sasa tuachie mashabiki, ila kwa upande wa watu wote wanasema yaani tuko kama mzani uko sawa.
Ngoma ime.
Ya, kwa hiyo ngoma imekuwa kubwa, wote tumefanya kitu kizuri.
Okay. Kwenye kufanya kazi na Gnako umejifunza nini kwake?
Nimejifunza kitu kikubwa ni serious, kwa sababu tulirekodi nyimbo ya kwanza lakini G akaona ni ndogo.
Okay. Okay.
Yeah, tofauti na kitu ambacho alikuwa anakihitaji.
Kwa hiyo ikaja ya pili sasa.
Ikabidi arudi tena kwa gharama zake yeye mwenyewe na kuona kwamba Lizy inastahili kumsupport tufanye kitu kikubwa zaidi.
Okay.
Yeah.
Mashairi ya Gnako ulikuwa ushamwandikia kabisa, amefika na kuweka tu, aliandika mwenyewe?
Mashairi ya Gnako, kila kitu nishati alikuja akafanyia pale pale studio.
Okay. Sio kwamba labda ngoma ilikuwa ishaandikwa kila kitu.
Haikuandikwa chochote.
Okay. Kwa hiyo alifika akaandika mashairi yake akayaweka.
Alikuja.
Na upande wako wewe mashairi yako uliandika mwenyewe labda kuna mtu alikusaidia kwenye kuandika?
Yeah. Tulikuwa watu wengi studio, kwa hiyo siwezi nikasema 100% nimeandika peke yangu.
Unaposema walikuwa watu wengi studio ndio sielewi vizuri, ina maana kwamba hii ngoma ilifanyika siku moja?
Inamaanisha ya kwamba ni hapana. G alifanya kitu chake akaenda.
Mimi naamini kitu kimoja, kabla hujatafuta G, tayari ngoma ulikuwa unayo kichwani au labda ulikuwa ushaiandika.
Hapana, hapana. Hii ni kitu ambacho tumekuja kukifanya studio, lakini nadhani kitu kimetoka kizuri tulivyokuwa pamoja, ya kwamba huyu anaona idea mwenzie akipita hapa sauti itakaa hivi.
Hebu niambie kitu kimoja tuelewe hapa kwenye Papaso. Of course tunapapasa kila sehemu. Nataka nijue kipindi unamtafuta G au management yako inamtafuta Gnako, kulikuwa mna ngoma yote ambayo ulikuwa nayo kwa ajili ya kufanya naye?
Hapana.
Mbona haya ni maajabu.
Kwa wewe umemfikiria Gnako kufanya naye kazi lakini hakuwa na ngoma aina yoyote ile.
Yeah, sikuwa na ngoma yoyote wala sikuwa na idea ya nyimbo ambayo nitakuja kufanya na G.
Kwa alipokuja studio ndo mkakaa pamoja, mkajadiliana, mkaja na hiyo idea.
Yeah.
Okay. Haya, nimekuelewa. Sasa tuambie ngoma yako hii hapa ya Hautoki. Kwa anayesikiza Papaso sasa hivi, angependa kuisikiliza, angependa kuidownload, angependa kuitazama, anafanyaje?
Kwanza Hautoki inapatikana kwenye platform zote za music. Pia anaweza kaingia Instagram akasearch Lizy Lee, ataipata hapo. Pia ile ya subscribe sasa anaweza akaenda akasearch
Okay.
liz_Lee.
Anaipata.
Ya hapo ndo atasubscribe. Maana anaweza akaingia akakuta tu zile video, lakini hiyo itakuwa inamrahisishia kuingia kabisa.
Kwa hiyo ukiandika tu Hautoki, ukaandika Lizy Lee featuring Gnako, mtu anaona video.
Yeah, anaipata.
Okay, video umefanya na nani?
Director Bill.
Okay, na hii ngoma producer nani?
Producer yule yule. Go to the baddest.
Okay, studio.
Yes, this music.
Asante sana. Watu wanasema unafanana na Dokii.
Yeah.
Sasa nataka nijue kwamba Dokii ni ndugu yako au labda hizi ni story tu watu wanazungumza.
Mimi sina undugu na Dokii na hatujawahi kuonana, ila watu wengi wanazungumza hivyo pia. Na sio leo, muda mrefu.
Wewe mwenyewe ukitazama kwenye kioo hivi, hapo kama angalia Dokii.
Yeah, napata kitu naona ya tumefanana, lakini sija
Huenda mama alicheza vibaya, baba hivi.
hapana.
Eh?
Hapana.
Kwa nini unasema hapana? Kwa nini je kumtafuta Dokii na kusema Dokii unajua ndugu yangu wewe?
Hapana. Nadhani wakati utafika yeye mwenyewe atanibahatisha kuniona.
Dokii ni msanii wa, of course yuko kwenye sehemu nyingi, Bongo Movie, Bongo Flava, kote kote. Hujawahi kumtafuta ukakaa naye chini, ukazungumza naye, huenda mkafanya kitu?
Hapana, sijawahi. Yeah. Japo watu wengi huko zamani walikuwa wananiforce sana. Umefanana na fulani, kwa nini usimtafute sijui na nini?
Mpaka leo unafanana naye.
Yeah, lakini zamani kulikuwa kuna kasi kubwa sana ya watu waliokuwa wananishawishi kukutana na huyo dada.
Basi mimi nakushauri mtafute Dokii. Ndugu yako ya damu, huwezi jua wazazi wetu huko. Unajua?
Yeah.
Haya, mimi nimemaliza. Kama kuna lolote ambalo sijakuuliza ambalo unaona ni muhimu sana kwa msikilizaji kuelewa kwenye Papaso, basi unaruhusiwa kwa dakika moja nimekupa.
Kwanza napenda mashabiki zangu niwashukuru. Kwangu mimi niseme ni nafasi kubwa sana wamenipa na mapokezi yamekuwa ni mazuri. Na pia niombe wasisite kuendelea kunisapoti na wajue kabisa nimekuja kuleta ladha mpya ya music.
Okay.
Na kidogo tumekuja kuleta ki challenge fulani cha muziki, watu tuendelee kuwa serious.
Ya, nimeona.
Yeah, kwa hiyo mimi niseme tu mashabiki zangu nawapenda. Yeah.
Asante sana, na ukipata muda tena hapa ni nyumbani, unakaribishwa.
Sawa.
Msikilizaji, nilikuwa na Lizy Lee. Kiukweli habahatishi. Ngoma yake ya kwanza inafanya poa, ndio maana kwenye tano za Papaso naombwa sana, na leo imesikia kwenye nafasi ya tatu. Hongera sana kwake. Na sasa amekuja na ngoma nyingine, hii ni Matata.
Asante.
Hautoki. Na kweli watu hautoki. Yuko na Gnako. Tuisikilize tena kabla taarifa, kabla matangazo kutoka Radio Japan.
Kwa kweli baba unapendeza baba, ulipokuwa ndani ya mitambo baba.
Unasikiliza Papaso ndani ya TBC FM.
Nakuangalia na moyo nataka yana ngasinoiye, pembeni kang'ang'ana jitoi, hata nafasi kidogo skoiye, mpaka nachoka peche peche, kama unaweza nteke nteke, punguza wenge pepe mapepe, fanya namna basi tujichekeche, basi ishi nayo yo usikae kiboya, kosa na vibunda nanga kashano, nawelusha mawe tu wendo kabomoa, nikapata nafasi nami ya kuchocha, nikikupa utwete twete twete, taonyesha makete te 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 te, na rungu la kipepe pe pe pe, nikikupa utwete twete twete, taonyesha makete te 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 te, na rungu la kipepe pe pe pe.
Papaso, papaso. Ila siku kipata hii hautoki, hautoki, hautoki. Nikikukamata we hautoki, hautoki, hautoki. Siku kipata hii hautoki, hautoki, hautoki. Nikikukamata we hautoki, hautoki, hautoki. Mbona unajibana? Mbona unanianya? Sponsor amekaba. Mbona unajibana? Isogeze. Mbona unanianya? Isogeze. Sponsor amekaba. Isogeze.
To body, oh, body to body, body to body, oh.
Unasikiliza Papaso ndani ya TBC FM.
Matuta, ananiwekea matuta, matuta, ila nitasubiri foleni, nitasubiri foleni, nitasubiri foleni, nitasubiri foleni.
Nikikupa utwete twete twete, taonyesha makete ke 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 ke, na rungu la kipepe pepe pe. Nikikupa utwete twete twete, taonyesha makete